Wenzetu ambao wako safarini, na pia tuweze kuomba kwa ajili ya mchungaji pamoja na Yona yuko Dar es Salaam, naye wanahudumu na mchungaji pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu wasogeze mikono mwa Mungu, Mungu awatetee, Mungu awapiganie, na katika ile sehemu ya mkutano naendelea ile huduma, hebu Mungu azidi kuonekana zaidi. Nenda mbele za Mungu. Bwana Yesu, wewe ni mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipotukuka. Ninalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Asante Bwana kwa ajili ya sana wakati kama huu tena mzuri. Baba, tunawaleta wenzetu ambao Bwana wamesafiri, wengine wako sehemu mbalimbali ambao wametoa taarifa na wengine ambao hawakutoa taarifa. Pia tunawaleta mikononi mwako Mungu mtakatifu. Ninaomba Bwana wapiganie na watetee Jehova mfalme wa falme, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, Jehova mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kuwafikisha salama, e Bwana, wapiganie Jehova mfalme wa falme, nyosha mkono wako Jehova mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Mungu mtakatifu, tunamleta mchungaji Shirima pamoja na wale wengine. Baba, ninaomba e Mungu wa mbingu na nchi, Baba, ninaomba kwa mtumie kama chombo chako e Jehova mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Mungu, naomba onekane katika ile huduma inaenda kufanyika e Bwana, hata siku ya leo unapohitimisha Bwana, utukufu wako ukaonekane Jehova mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima, tunakurudishia peke yako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tukiomba na kushukuru. Amen. Basi wakati umesimama, ninaomba tumwabudu Mungu, alafu baada ya hapo tutamkaribisha yule mtumishi aliandaliwa siku ya leo. Amini kwamba utamwona Mungu, kwa sababu usitazame ni nani anahudumu katika madhabahu, ila tunaamini kwamba Mungu yuko mahali hapa. Mungu ndiye atakutana na wewe, sio yule mhudumu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yule kiongozi wa sifa ninaomba nikaribishe tuweze kuabudu kwa kifupi, alafu baada ya hapo tutamkaribisha yule mtumishi. Tena hebu mkono wako iwe juu, ishara ya kusarenda.
Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, Liazimishe jina la Yesu. Mwambie Bwana tunakuabudu maana wewe ndiwe Mungu. Baba, tunakuja mbele zako, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Hakika wewe ni Mungu, hapana Mungu aliye kama wewe. Wewe unastahili peke yako wewe Bwana. Ndio maana majira haya tunasogea mbele zako wewe Bwana wa majeshi, tunapaza sauti zetu tukiliazimisha jina lako, tukilitukuza jina lako, maana Bwana hatuna Mungu mwingine ila ni wewe peke yako wewe Bwana. Pokea sifa na heshima, maana unastahili wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu, maana wewe unaweza wewe Bwana. Tazama watoto wako wewe Bwana, tumesimama mbele zako majira haya tukiliinua jina lako, tukilitukuza jina lako, maana hatuna baba mwingine ila ni wewe peke yako wewe Bwana. Unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kupewa sifa na heshima. Baba, pokea sifa na utukufu. Baba, pokea sifa na heshima. Baba, sifa na heshima ni zako, utukufu ni wako, adhama ni zako. Ndio maana e Bwana tunapaza sauti zetu majira haya tukisema unastahili wewe peke yako, tukisema wewe ni baba yetu, tukisema wewe ni Mungu wetu, tukisema wewe ni yote katika yote. Baba, tunaliinua jina lako. Baba, tunaliazimisha jina lako. Baba, tunalitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya neema yako iliyo kuu, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako. Baba, tunalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama e Bwana, tunakuhitaji wewe pamoja na nguvu zako, tunakuhitaji wewe pamoja na nguvu zako. Tazama kusanyiko lako hili, kila mmoja anakuinulia uso wako, kila mmoja anakupazia sauti yake, kila mmoja anauinua moyo wake mbele zako, tukisema unastahili, tukisema unaweza, ni kwamba Bwana e Mungu wa mbingu na nchi, pasipo wewe sisi hatuwezi, pasipo wewe sisi hatuwezi. Baba, pokea sifa na heshima hata katika ibada hii. Tunakuomba wewe peke yako e Bwana ukatamalaki, tunakuomba wewe peke yako Bwana ukatembee, tunakuomba wewe peke yako Bwana ukasimame na kila mmoja, wewe peke yako e Bwana ukahusike na kila mmoja, maana ni wewe unayejua e Bwana hitaji la kila mmoja, ni wewe unayechunguza mioyo ya watoto wako, na kila mmoja ndani yake unajua hitaji lake, na Mungu wa mbingu na nchi, kupitia wewe Bwana utaenda kumjibu kila mmoja sawasawa na uhitaji wake, katika jina la Yesu. Paza sauti yako mbele za Mungu, maana neno la Mungu linasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Inategemea ni kwa namna gani umejiandaa kwa ajili ya kukutana na Mungu. Haijalishi, usiangalie ni nani yupo ama nani hayupo, lakini Mungu yuko mahali hapa. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu ni kwa namna gani unamhitaji siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakuhitaji wewe. Baba, tunakuhitaji wewe. Baba, tunakuhitaji wewe. Baba, tunakuhitaji wewe, pamoja na nguvu zako, pamoja na nguvu zako, uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako e Bwana yakatamalaki katikati ya kusanyiko hili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, pita mguse kila moja. Baba, pita mguse kila moja. Karamasakarinda ramasaika yamata ramasaika rabakoria ribosaka rinda ramasaya korobosa karinda rabosai yamata rabasaika rabosie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, pokea sifa na heshima, maana Mungu umestahili. Pokea sifa na utukufu, maana wewe unaweza e Bwana. Libarikiwe jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unaweza kuketi tukasikia ambacho kile Mungu anasema nasi kupitia mtumishi wake. Funga macho yako tuweze kumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema iliyo kuu. Ninaliinua jina lako na kulitukuza, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na heshima Bwana, maana hakika wewe unastahili. Tazama kusanyiko lako hili e Bwana, kila mmoja Mungu wa mbingu na nchi amekuja mbele zako kwa ajili ya kukutana na wewe. Hajaja kukutana na rafiki yake, wala hajaja kukutana na mtumishi ni nani anadumu leo, lakini Bwana ndani ya moyo wake ameadhimu kukutana na wewe. Nami ninaomba, ni haja ya moyo wangu, Jehova ukutane na kila moja, Baba ukutane na kila moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amekuwa tayari. Mungu, ninaomba ukamtumie kama chombo chako, na sifa na utukufu zikarejee mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba haya machache tukiamini pamoja na kushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye mwema. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya aliyotupa siku ya leo, maana Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, ni Mungu anayetutetea, ni Mungu kila tunapomwita anaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni Jumapili njema sana ambayo ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ambao hawanifahamu, mimi naitwa Blandina Peter, ni mama nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama nimeolewa, nina mume mmoja na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninamshukuru sana Mungu, na kipekee napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyonipa. Ni nafasi ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi wa kanisa kunipa nafasi hii. Moja kwa moja tutaelekea kwenye neno la Mungu, maana Mungu wetu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, ni Mungu anayezidi kutuwazia mawazo yaliyo mema. Mwambie jirani yako Mungu ni mwema. Hebu mpe jirani yako mkono asubuhi ya leo. Yamkini wiki nzima imepita hamjasalimiana wala hamjaonana. Mwambie jirani yako Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu anakupenda asubuhi ya leo. Mwambie Yesu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Haleluya. Basi tunaona wakati Yesu alipoanza kufanya kazi, alitenda miujiza, alitenda mambo makuu. Yesu wakati akiwa na wanafunzi wake alishirikiana nao wakifanya matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tuangalie Mathayo 15. Tuangalie Mathayo 15 mstari ule wa 29.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko.
Endelea.
Mstari wa 30,
Endelea.
wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona neno la Mungu linasema wakati Yesu akisema kazi, akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wakati wa utendaji wake kazi alivyokuwa hapa duniani, aliponya vipofu, aliwahurumia, alipita maeneo mbalimbali akitenda mambo makuu ambayo tunayasoma leo katika Biblia.
Amen.
Aliwakuta viwete, aliwaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuta vipofu, akawaambia kwamba macho yenu yapate kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile vile tunazidi kuona kwamba mabubu pia waliweza kunena,
Amen.
vilema na wengine wengi wakaweka miguuni pake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwa nini Yesu aliweza kutenda mambo makuu kama haya. Tunaona kwamba Yesu ni mtenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mtenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu huwa anatenda mambo makuu.
Amen.
Tunaamini kabisa hakuna jambo ambalo Yesu haliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu alitenda, Yesu alitenda mambo makuu katikati ya watu.
Amen.
Na basi kama Yesu alitenda mambo makuu katikati ya watu, haitupasi sisi tukae katika hali ya dhiki. Haitupasi tukae katika hali ya mateso, katika hali ya uovu, katika hali ya kudharauliwa, katika hali ya matukano.
Amen.
Maana Yesu ana uwezo wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nguvu aliyoitenda Yesu, ile nguvu iliyoko ndani ya Yesu iko ndani yako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona matendo makuu ambayo Yesu ameyatenda, na ni matendo ambayo mpaka leo mtu ukisimama mbele za Mungu unaweza ukasoma kwenye Biblia ukaona maeneo ambayo Yesu alipita akatenda. Na kwa nini basi Yesu asitende kwetu? Yesu ana uwezo wa kutenda.
Jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni maeneo gani unayopita. Yeye Yesu ni mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Yesu ni mtenda miujiza. Tunaona vile viwete pia vilema walitembea kwa mamlaka gani? Kwa mamlaka ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile ile nguvu iliyoko katika Kristo Yesu. Ndio ile nguvu inayotenda kazi katikati ya kanisa lake Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ile nguvu iliyoko ndani ya Yesu, kwa sababu yeye alisema anaenda kwa Baba kutuandalia makao, na akasema zile kazi alizokuwa anazifanya yeye sisi tutazifanya tena na zaidi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na basi inafika mahali watu wa Mungu inatakiwa tusimame na sisi tukae katika kusudi la Mungu.
Amen.
Tumlingane Mungu aliye hai.
Amen.
Tumtazame yeye Yesu, kwa maana yeye ni mtenda miujiza. Yesu yeye anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa utendaji wake kazi, Yesu alitenda miujiza katikati ya watu. Na wale watu ni kama mimi na wewe ambao tumeketi mbele zake, ambao tunamtazama asubuhi ya leo. Aliwaponya vipofu, wagonjwa aliwaponya, viwete waliinuka kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bubu, yule mtu ambaye alikuwa hawezi hata kunena, alizungumza kwa sababu ya uweza. Yesu alitenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni dhahiri kabisa tunaona uweza wa Mungu ambao uko katikati yetu. Na haijalishi eneo, wakati mwingine utakuta ni Mungu anakupitisha tu eneo unalolipita. Kwa sababu Mungu lazima akupitishe eneo unalolipita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lisikusumbue kusema kwamba kwa nini napita eneo nililopo. Unapita kwa sababu ili Yesu Kristo ajitukuze ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu ajitukuze ndani yako. Atajitukuza kwa namna gani? Lazima iko siku atakaa atasema ndio, yuko mtoto wangu, yuko mahali fulani. Na inatakiwa mimi na wewe tusimame katika lile kusudi la Mungu, tufanye zile kazi alizokuwa anazifanya yeye.
Amen.
Kwani watu wa Mungu haipendezi ukakuta mgonjwa yuko hapo ukamwombea na akainuka?
Amen.
Ukatenda miujiza. Maana Yesu aliyo ndani yetu ni mkubwa, yeye anatenda. Na zaidi ya yote yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama yuko ndani yetu, kwa nini tunatembea katika hali ya unyonge? Kwa nini unapokutana na magumu unaona kwamba Yesu hayupo ndani yetu? Na wakati Yesu yupo. Yuko Mungu mwenye nguvu ambaye yuko pamoja na sisi. Yuko anayetenda miujiza katikati yetu. Jambo tunalokutana nalo lisitusumbue. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Tunamhitaji Mungu. Tunahitaji Mungu, maana Yesu akiwa ndani yetu tutashinda, na zaidi ya kushinda tutavikwa ile taji, na zaidi ya kuvikwa ile taji tutamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwona Mungu kwa sababu yeye yuko pamoja na sisi. Unajua kitu kinachotufanya watu wa Mungu wakati mwingine tusiweze kumwona Mungu, hatujakaa katika lile kusudi la Mungu, tunajichanganya. Na Biblia inasema mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatupasa tukae katika kusudi la Mungu, tumtazame Mungu na tuzidi kuwa pamoja na yeye, maana yeye ni baba yetu. Mungu ametutoa mpaka hapa tulipofika ni kwa neema ya Mungu na ni kwa uweza wake. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tuzidi kung'ang'ania katika ule mkono wa Mungu. Tuzidi kuona ukuu wa Mungu katikati ya maisha yetu. Tutazidi kumwona Mungu tukinyenyekea mbele zake na kumtumikia Mungu. Kuna faida zake. Tunakuwa na shida katika kanisa kwa sababu hatujakaa katika ule mpango wa Mungu na kutii ile sauti ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakaa. Kwa sababu tukiangalia katika ile Kumbukumbu la Torati, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyatii maagizo nikuagizayo hivi leo, ndipo mema yatakapokujilia. Lakini tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tumeenda kinyume na ratiba za Mungu. Tumeenda kinyume na mpango wa Mungu. Inafika mahali Mungu anaweza akajuta akasema, kwa nini? Kwa nini huyu mwanangu anakuwa hivi? Kwa sababu sisi tumewekwa katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Inatupasa tukae kumtegemea Mungu katika mambo yote. Katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na shida katika kanisa kwa sababu kutokutii sauti ya Mungu. Tukitii sauti ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni kweli na ni amina.
Na tukitii sauti ya Mungu, neema ya Mungu itakuwa pamoja na sisi. Na kinachotufanya tunakaa mbali na Mungu ni uovu ulioko katikati yetu. Tumekaa mbali na Mungu. Tumekuwa na manunguniko, hatumtazami Mungu. Tumekuwa na manunguniko. Tunapokutana na jambo ligumu, wakati wa kumtazama Mungu, utakuta nafika mahali naanza kulalamika. Kwa nini napita hapa? Kwa nini ni hivi? Lakini kumbe Mungu alikuwa na makusudi ya kupita eneo unalolipita ili siku ya siku Mungu ajitolee utukufu. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa mtu uliyeokoka unapaswa kukaa maisha yako yamlingane Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu yeye ni mtenda miujiza. Haijalishi majina gani ambayo wamekupa. Yako majina tunatajwa nayo huko mtaani. Wengine wanatudhihaki nayo tu pasipokuwa na sababu. Wanainua mawe pasipokuwa na sababu. Lakini sisi tukikaa tukamlingana Mungu wetu, yeye ni Mungu na anaonekana katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Na inafika, kwa nini inafika mahali tunashindwa kutenda? Kwa sababu uovu wetu umetuweka mbali na Mungu. Dhambi zetu zimetuficha, imetuweka mbali na Mungu. Mungu amekuwa mbali na sisi kwa sababu tumekaa mbali na yeye. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo yatupasa tukae katika ule mpango wa Mungu, tukae katika lile kusudi la Mungu. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni dhahiri. Mungu wetu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kinachotufanya wakati mwingine tusiweze kuona uwezo wa Mungu ni kila uharibifu ambao shetani pia anaachilia katika maisha yetu. Shetani naye pia anatuweka ukuta tusiweze kumwona Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Anatuweka, yani anatutenga. Kuna viambaza anaviweka kati yetu. Lakini tukienda kung'oa kila uharibifu wote wa yule adui katika maisha yetu, Mungu tutatenda mambo makuu. Kinachotufanya tusifikie hata hatima yetu pia ni kwa sababu kuna madhabahu ambayo inakamata maisha yetu. Lakini tukikaa tukamlingana Mungu, watu wa Mungu, tukikaa tukamlilia, ni nani? Kwa sababu Biblia katika Isaya 42 ule mstari wa 22, neno la Bwana linasema watu hawa, Isaya 22, Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema watu hawa ni watu waliotekwa na ni watu walioibiwa, na hakuna anayesema okoa. Hebu aliyepata asome.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakuitii sheria yake. Kwa sababu hiyo alimwaga ukali wa hasira yake juu yake, na nguvu za vita ukawasha moto wa kumzunguka pande zote, wala hakujua ukamteketeza, wala hakuyatia hayo moyoni mwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaona hapa neno la Mungu likisema na sisi kwamba watu hawa ni watu walioibiwa. Yamkini kuna familia yako, kuna mahali imekamatwa. Kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo hayampendezi Mungu. Ni nani basi ambaye anaweza akasimama kwenye zamu? Ni mimi na wewe kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Ni mimi na wewe. Yako mambo ambayo yanatutenga sana na upendo wa Mungu. Yako mapando ambayo shetani anapanda katika maisha yetu. Kwa hiyo yatupasa tuyang'oe ili tuweze kupitia lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kufikia nini? Ule mwito wa Mungu na lile kusudi la Mungu ambalo Bwana ametuitia. Maisha haya tunayoishi watu wa Mungu ni maisha ambayo si mazuri. Ni maisha ambayo machukizo hayastahili. Mimi kama mimi katika maisha yangu kuna vitu vingine nikiviangalia, nimeokoka na mpenda Yesu.
Na ninaenda mbinguni, ninakazania Yesu anisaidie ile siku, hata siku ile siku ya siku niingie. Haleluya. Hebu kati yenu kuna mtu ambaye hatamani kuingia mbinguni? Jamani, anyooshe tu mkono aseme jamani, mimi sitamani. Kila mtu anatarajia kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninakaza mwendo. Haleluya. Ninakaza mwendo nimuone Yesu.
Amen.
Na kama nikishikiliwa na maisha kama haya sitaweza kumwona Yesu. Kwa hiyo ni wakati wangu mimi kujitoa katika mitego yote ya yule mwovu. Ni mimi kama mimi kujitoa katika kila madhabahu na kuondoa kila mapando. Yamkini mapando ni kila uharibifu ulioko katika maisha yako, kwa sababu Biblia inasema pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni linang'olewa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuking'oa kila mapando yote ambayo yanatutenga na Mungu, tutaenda kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Mathayo 15. Mathayo 15.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Mathayo 15 mstari wa 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Amen. Tunaamini kabisa mapando ambayo shetani ameyapanda katika maisha yetu, mapando ambayo shetani ameyapanda katika biashara yako, mapando ambayo shetani ameyapanda katika ndoa yako, mapando ambayo yamepandwa juu ya watoto wako. Tukimwamini Yesu, maana Yesu ni mtenda muujiza, tunaenda kumwita Yesu aliye hai. Tunamwambia Yesu ushuke na nguvu zako, ang'oe kila mapando. Pando lisilotokana na Yesu linang'olewa. Kila mapando yote yaliyoko katika maisha yako yanakwenda kung'olewa. Ni kutii na kumtazama Yesu aliye hai. Haleluya. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni linang'olewa. Haijalishi mapando yamepandwa na nani, haijalishi mapando yamepandwa na mizimu, haijalishi mapando yamepandwa na watu wanaokuzulia mabaya. Tunayang'oa kila mapando, tunayaharibu na kuyasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu ni hai. Na tusikubaliane na kila hali yoyote ambayo shetani anatuweka katika maisha yetu. Mtu uliokoka usikubali na maisha yetu tulio nayo. Kila aina yote ya magonjwa tunayang'oa, na kila ufalme wote wa giza ambao kila roho yote tunatamani. Kumbuka, tunatamani kwenda wapi? Tunatamani kumwona Yesu. Yaani mtu ambaye hutamani kumwona Yesu, ina maana ibada leo haikufai. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nimuone Yesu. Tena shika moyo wako mwambie, ninasema ninatamani kumwona Yesu. Ninatamani nimuone Yesu aliye hai, kwa sababu mimi niko kwa sura yake na kwa mfano wake. Na kwa nini niishi maisha ya mateso? Watu wa Mungu, tukatae na kila hali, kwa sababu tumeokoka na tumekubali kuokoka. Tunampenda Yesu, tuna safari ya kwenda mbinguni. Yatupase tukatae kila uovu ulioko huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae. Acha, kwa sababu ile nasema mtu akipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani mwake. Ni kweli kama unampenda Yesu, huwezi kushiriki na kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haupaswi kufanya yale mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Inapaswa tusonge mbele, tutazame msalaba. Yesu anasema nini kwa habari za maisha yako? Maana yeye ni uzima kwangu, yeye ni upendo kwangu, yeye ni mwaminifu. Haijalishi ni kitu gani ambacho maadui anaweka juu ya maisha yangu, haijalishi ni kitu gani wanachosema juu ya maisha yangu, mimi ninatazama msalaba na kumtazama Yesu, maana msaada wangu unatoka katika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Haijalishi ni kitu gani ambacho unakutana nayo, Yesu atabaki kuwa Yesu. Cha msingi ni mimi na wewe tukae katika mpango wa Mungu, tukae katika kile kusudi la Mungu. Ni kweli watainuka, ni kweli watasimama, ni kweli watajadili, lakini mtu wa Mungu nikwambia ya kwamba songa mbele, tazama msalaba, tazame mwana wa Daudi. Yuko Mungu anayetenda miujiza, yuko Mungu anayetenda asubuhi ya leo miujiza, akatenda miujiza katika maisha yako, akatenda miujiza katika ndoa yako. Haijalishi ni eneo gani unalopitia, haijalishi ni magumu gani unayopitia, nikiwa ndani ya Yesu Kristo hakuna jambo lolote litakaloweza kunisumbua. Haijalishi ni kitu gani, ni nini kitakachonitenda rabosia, kitakachonitenda na upendo wa Bwana. Haijalishi ni kitu gani, ni njaa, ni uchi, ni nini, haijalishi ni kitu gani. Shikamana na Mungu aliye hai, shikamana na Yesu Kristo wa Nazareti, maana yeye ni baba kwangu. Unajua, ninaposimama mbele za Mungu aliye hai, nikitamka habari za Yesu, nina furaha, maana yeye ndiye aliyeniokoa. Nina amani, maana yeye ndiye aliyenipa uzima. Uzima nilio nao ni kwa ajili ya Yesu, uhai nilio nao ni kwa ajili ya Yesu. Ni kitu Kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani? Kitu gani? Sioni jambo lolote ambalo litakalonitenga na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani? Yaani watu wa Mungu, niwaambie jambo moja. Kwa sababu Biblia yenyewe imeiweka wazi. Ni kweli kuna mambo ambayo hii dunia ukiangalia ni nzuri na fahari zake, lakini yote ni batili chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote kitakachoingia mbinguni. Na ambia mwili wako, we mwili usinitaabishe. Mwili usikutaabishe. Mwili ni chakula cha udongo. Mwambie mwili wangu, wewe ni chakula cha udongo, usinitaabishe. Aliyekwambia mwili unaingia mbinguni ni nani? Na ndio maana wakati mwingine hata usiku unatamani uamke mtu wa Mungu, unashindwa kuamka kwa sababu umetii sheria ya mwili. Mwili huu ni wa hapa hapa duniani. Si ndio watu wa Mungu? Mwili ni wa hapa hapa duniani. Huu mwili usikusumbue. Si ndio jamani? Fuata mapenzi ya Roho. Si ndio eh? Fuata mapenzi ya Roho. Utakuta wakati mwingine roho yako inatamani kuomba, lakini vinashindana ndani mwako. Chukua hatua. Mwambie wewe sikia. Mwambie wewe sikia. Mwili una kazi yake na roho ina kazi yake. Na mwili unaishia hapa. We mwili, mtii Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwili tii Yesu aliye hai. Mwili usije ukakufanya ukaenda jehanamu, kwa sababu mapenzi ya mwili ni ya ulimwengu huu, na mwili unataka urelax. Wakati mwingine mwili ukiendekeza unaweza usimwone Mungu. Huu mwili unakufanya saa nyingine hata kuamka. Kwani wangapi waliochelewa? Utanisamehe, lakini wangapi wale waliochelewa kuja asubuhi ibadani? Waliochelewa saa 1, ibada inaanza saa 1, ni kitu gani? Sio mwili umekufanya ulale. Ni kitu gani kilichokufanya usiku? Wangapi hata walioomba usiku? Usinyoshe mkono, ni siri yako ndani ya moyo wako. Wangapi waliopata nafasi ya kuomba usiku? Bwana Yesu atusaidie. Ni wangapi? Kitu gani? Mwili. Huu mwili usitubabaishe. Mwili usinisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Ambia kabisa mwili, mwili usinisumbue, nina safari ya kwenda kumwona Yesu aliye hai, aliyetoa maisha yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anatupenda jamani. Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa upendo. Wakati mwingine tunajikwaa, lakini tukimrudia, tukimwambia Baba tuko hapa, anatusikia. Haja yetu ni kumwona Yesu katika maisha yetu. Haja ya moyo wangu ni kuwa na Yesu katika maisha yangu. Haja ya moyo wangu ni kumwona Mungu katika biashara zangu, ni kumwona Mungu. Kwanza kabisa haja ya Yesu. Mimi haja, unajua niwaambie kitu kimoja, mimi sijui nitakuwa ni mshamba. Mimi wakati mwingine hata naonaga jamani, hata kufanya kazi saa ingine, yaani napenda kabisa, natamani wakati wote nikae karibu na Yesu. Yaani baba yangu anajua alikonitoa watu wa Mungu. Kama si Yesu nisingekuwa mahali hapa. Kama si Yesu usingekuwa umeketi mahali hapa. Wako wangapi wako walevi saizi wamechoka na ingali bado asubuhi? Ni wako wangapi wako kwenye mateso ya ulimwengu huu? Mwili huu unatutesa tusiweze kumwona Mungu. Sheria ya mwili ni ya ulimwengu huu, bali sheria ya roho ni ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tukae katika ile mapenzi ya kumpendeza Mungu. Tuikanie hii nafsi, tuikanie. Kutakuta nafsi inapiga kelele usiku, unataka uamke unashindwa. Unatamani hata kumtumikia Mungu lakini unashindwa. Usitii huu mwili, wachane nao, si ndio jamani? Huu mwili ni bodi tu imepewa ibebe roho, si ndio watu wa Mungu? Mwili usikusumbue na usikutaabishe. Huu mwili unatakiwa upelekeshe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaupelekesha kwa namna gani? Kwani wakati mwingine hata ukitaka kufunga mwili si unagoma, si ndio watu wa Mungu? Ni mwili tu, lakini utakuta rohoni jamani unatamani ufunge. Mchungaji anatangaza jamani tufunge. Yaani wengine akitangaza hata maombi ile atatukavu, jamani wengine wanatamani hata tuhame kanisa. Ni kwa sababu tu ya mwili. Unatamani usema jamani mbona sasa imefika ile hatua? Ni kwa sababu gani? Mwili. Mwili usikubabaishe. Mwili wakati mwingine inafika mahali unaanza kusema hata kanisani siendi, nimechelewa, nimechoka.
Kwani leo jamani, kitu kilichowafanya watu wengine wasije ibadani si baridi tu imezidi? Watu wengine kinachotufanya tusikae katika ile kusudi la Mungu, si tunaogopa kutaabisha huu mwili kufunga? Kwa sababu ukifunga, watu wa Mungu, umeutaabisha huu mwili. Lazima, kwa sababu ukifunga unamtafuta Mungu kwa bidii, unamtafuta Mungu kwa moyo, utamwona Mungu. Lakini kitu shetani anachokifanya, anakunyima usifunge, anakunyima usimtafute Mungu, anakunyima kwa sababu ukifunga utamwona Mungu aliye hai. Ukifunga utakutana na majibu yako, ukifunga utakutana na mambo ambayo yako yaliyofichwa sirini, lakini shetani anakunyima. Sasa tunaenda kumwambia shetani, wewe huna mamlaka katika hii miili, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Kama Mungu wetu aishivyo, tunaenda kuinuka, tunaenda kusambaratisha na kila ufalme na kila elimu yote inayoinuka kinyume na mpango wa Mungu. Tunatamani kwenda mbinguni tukamwone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni haja yetu kumwona Mungu, na hatutaweza kumwona Mungu pasipo kukaa katika ule kusudi la Mungu, pasipo kumlingana Mungu. Inatakiwa tumwadhimishe Mungu kila saa, tumtazame Mungu, tunyenyekee mbele za Mungu aliye hai, maana yeye ni mtenda miujiza. Na kama alitenda kwa wengine, kina Elia, hao wao wanafunzi wa Yesu walikuwa ni kama mimi na wewe, si ndio watu wa mwisho wa Mungu eh? Ni kama mimi na wewe eh? Kwa mfano sasa mimi ndo kama Yesu kwa sasa hivi, na nyinyi ndo kama wanafunzi. Haleluya, mpigie basi Yesu makofi. Ndo hapo sasa na nyinyi mmeketi, si ndio watu wa Mungu eh? Ni Yesu sasa, kama ndo kama hivyo nyinyi mlivyoketi, si ndio watumishi eh? Ndio hivyo kama mlivyoketi, na mimi ninayezungumza hapa ni Yesu. Haleluya. Sasa ni hivi, na wao waliketi kama wewe ulivyoketi hapo. Na kama umeketi, wao waliketi kama ulivyoketi, waliketi miguuni pa Mungu ili waweze kumwona Mungu, ili waweze kuona sheria za Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikaa basi na Mungu, Mungu ataenda kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Mungu ataenda kutenda matendo makuu katika maisha yetu na katika nyumba zetu. Tutaenda kumwona Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumwona Mungu. Yamkini kuna jambo gumu ambalo unaona kabisa linakutenga na Mungu. Mimi sijui ni eneo gani ambalo unatamani Mungu akuvushe. Sijui ni jambo gani ambalo unataka Mungu akuvushe siku ya leo. Yamkini kuna maeneo magumu, yuko Mungu. Yuko Mungu. Ninarudia kusema tena watu wa Mungu, yuko Mungu aliyetuvusha kwenye mambo magumu, aliyetutoa katika mambo magumu. Yuko Mungu anayetutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo makuu ambayo Yesu anatenda katika maisha yetu. Kwa sababu ukimtazama Yesu, kila alikopita alitenda mema. Alipita kwa wagonjwa, alitenda mema. Alipita maeneo mbalimbali, vipofu waliweza kuona. Yamkini wewe ni kipofu wa rohoni. Yamkini wewe macho yako hayaoni macho ya rohoni. Mwambie Bwana, ninaomba macho yangu yapate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya kumwambia Bwana, ninataka nikuone. Hatuwezi tukasema tumeokoka tukawa na wokovu wa kawaida tu alafu tusiweze kumwona Yesu. Lazima tumuone Yesu. Lazima ile nguvu ya Yesu idhihirike katika maisha yetu, idhihirike katika biashara zetu, idhihirike katika ndoa zetu. Hatuwezi tukakaa maisha ya mateso kiasi hichi wakati tunaye Baba aliye mkuu kuliko baba wote. Hatuwezi tukakaa katika hali ya dhiki, maana yeye amekufa kwa ajili yangu, na alisema pale msalabani yote amekwisha. Na kama yote amekwisha, kwa nini mimi nikae kanisani ni mgonjwa? Kwa nini mimi nikae kanisani niingie na kutoka na dhiki niliyo nayo? Hapana, shida haiko kwa Yesu, shida iko kwangu. Mimi sijakaa katika kusudi la Mungu, sijakaa na kushika ile ahadi ambayo Yesu aliyotupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujakaa katika ile kusudi la Mungu. Mungu na akitutazama na maisha yetu tuliyo nayo anachukia sana, hapendezwi, anatamani tufanikiwe. Amesema mpenzi, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Tunatakiwa tufanikiwe na zile baraka alizotuahidi watu wa Mungu, tubarikiwe. Amesema tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa, yani kila eneo lazima tutabarikiwa.
Na baraka hizi hatutaweza kuipata pasipo kunyenyekea katika mkono wa Mungu ulio hai, ule mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu anaenda kuonekana asubuhi ya leo. Mungu anaenda kutusaidia watu wa Mungu. Tutaenda kunyenyekea mbele za Mungu aliye hai. Yamkini kuna jambo ambalo limekutesa muda mrefu lisikusumbue. Haijalishi majirani zako wanasema nini juu ya maisha yako. Waambie jamani, mimi ninasonga na Yesu. Mimi nina safari ya kwenda mbinguni. Maana tunaye Baba aliye mwaminifu. Tuna Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yangu.
Amen.
Na kama Yesu amekufa msalabani kwa ajili yangu, mimi sioni hali ya kukaa katika mateso ya namna haya. Sioni, inatakiwa nisonge mbele.
Amen.
Inatakiwa nimtafute Mungu kwa bidii. Nimtafute Mungu wa wote wenye mwili, maana yeye ni Mungu. Na tutakapomuita ataitika. Mungu hawezi kunyamaza. Na lazima atainuka. Na lazima atashuka kupigana na kila maadui wote wanaopigana na sisi. Lazima atashuka kupangua kila ratiba zote na kila mitego yote. Hebu tufungue kila pando asilolipanda Mungu anaenda kulipangua, si ndio watu wa Mungu? Hebu tuangalie neno la Mungu katika Yeremia 1:19.
Nasoma kwa msaada wa Bwana Yeremia 1 mstari wa 19. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amen.
Watapigana na sisi lakini hawatatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaye Yesu, tunaye Baba ambaye ni mwamba imara.
Amen.
Tunaye Yesu Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu. Na anasema kwamba watapigana na sisi lakini hawatatushinda. Maana mkono wa Mungu aliye uko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeshi lolote litakaloinuka kupigana na sisi hawataweza kutushinda. Maana mkono wa Mungu uko pamoja na sisi. Nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Mamlaka ya Mungu ziko ndani yetu. Kwa hiyo inatakiwa tujipange, tusimame na Mungu aliye hai, kwa sababu yeye yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae katika ule kusudi la Mungu na tumtazame Mungu kwa kila jambo. Yeye amesema yuko pamoja na sisi.
Amen.
Na kama yeye yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Si hakuna watu wa Mungu? Ni nani basi?
Amen.
Tunajivunia kuwa na Yesu. Tunajivunia kuwa na jina la Yesu. Maana jina la Yesu lina majibu ya maisha yangu. Jina la Yesu lina majibu ya maisha yako. Jina la Yesu lina majibu ya elimu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tumtafute Mungu kwa bidii. Tumtafute Mungu na kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtafute Mungu ili nuru yetu ikapate kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwa na Yesu nuru itaangaza.
Amen.
Tukiwa na Yesu katika maeneo mbalimbali tutamwona Mungu.
Amen.
Na zaidi ya kumwona Mungu tutastarehe, tutastawi, si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Tutastawi, tutaenda kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba usome Isaya 60.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyana wanakujia wewe. Wanawako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. 6. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana na wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Amen.
Utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni nini? Utukufu wa Bwana ukikuzukia, haijalishi ni dhoruba gani iliyoko mbele zako, haijalishi ni jambo gani lililo ligumu, haijalishi wana majeshi ya giza yanapanga nini, maana utukufu wa Mungu unakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utukufu wa Bwana ukiwa juu yako, hakuna jambo lolote litakalosimama, hakuna jambo lolote litakalostahimili ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linazidi kusema, maana tazama giza litafunika dunia na giza litazifunika kabila za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba ukuu wa Mungu, tunaona kwamba na nguvu za Mungu zikapate kufunika maisha yako. Utukufu wa Mungu utakuwa juu yako kwa sababu umekaa mbele za Mungu na kumlingana Mungu, na nuru yako iende ikaangaze popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Nuru yako ikaangaze kwa sababu gani? Hata mtaani kama kuna mtu yoyote anaumwa utaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye hili kanisa wako wachungaji ambao hawana makanisa, lakini mahali pengine ukienda wako watumishi hapa wanaitwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Katika mitaa zao wanazoishi wanaitwa nani? Wachungaji. Kwa nini wanaitwa wachungaji? Kwa sababu nuru ya Kristo Yesu imeangaza ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawachangamani nao, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema nimeokoka, lakini watu unaoishi nao, ile jamii wanaoishi na wewe hawaoni ile nuru ya Kristo Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako wengine hawana makanisa lakini ni wachungaji, kwa sababu wanakaa katika ile hali ya kiutumishi. Mtaani mgonjwa akitokea wanaitwa chap. Jamani, hebu nenda kwa mchungaji. Nenda kwa mchungaji. Wengine hata ukisemaga nenda kwa mchungaji, wanasema jamani mbona mchungaji? Lakini kumbe wao kwa sababu ya ule utendaji wao wa kazi. Mungu, unajua wewe kwa nini saa nyingine hata unatajwa majina mabaya huko mtaani? Unashiriki nao kwenye baraza la mizaa, uko pamoja na wao. Kwenye magenge ya umbea upo, kwenye magenge ya masengenyo upo. Ndio maana wanakutaja pia nini? Majina mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa nao, unakaa nao, unashirikiana nao yale maovu. Lakini wewe ukijitenga, ukakaa na kumtukuza Mungu, maisha yako yakamlingana Mungu, sidhani kama watakuita majina hayo mabaya, watakuita majina mazuri. Tena utakuwa heri katika mataifa, kwa sababu umekaa na kumlingana Mungu. Lakini kama Mama Faraja ukinikuta katikati ya umbea nipo, katikati ya masengenyo nipo, katikati huo utukufu wa Mungu unakaa wapi? Kwa mfano watu wa Mungu niambie. Hakuna. Kwa sababu umenajisi moyo wako, Roho Mtakatifu hana pa kukaa. Unaketi barazani panye mzaa. Mungu anakuwa hana radhi na wewe. Mungu hawezi kukaa na wewe. Kwa hiyo tunaona kabisa tukikaa, kwa sababu tutaenda kumwomba Mungu, tunaenda kumwambia Mungu nuru yako ikaangaze. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya Kristo Yesu haiwezi kuangaza mahali ambapo ni pachafu. Mungu anataka kukaa mahali patakatifu. Na sipendezwi mimi, unajua nini? Mimi kabla sijaokoka watu wa Mungu, sijui nilikuwa ni mshamba katika dini yangu. Yaani mimi nilikuwa nikisikia kanisa la kiroho. Mimi nilikuwa ninajua kanisa la kiroho, yaani ni mahali patakatifu. Ni mahali. Lakini baadaye unakuja kuingia unakuta vitu ambavyo havifai. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta maovu katika kanisa. Kwa nini tunakubali kumtenda Mungu dhambi? Kwa nini tunakubali kumtenda Mungu dhambi? Na wakati tumeamua, tumeokoka, tunampenda Yesu. Na tukikaa tukiangalia, jamani, turudi kwenye ile point ya kusema kwamba mwili haukusaidii chochote. Mwili huu ni unaishia udongoni. Sasa wewe kama wewe umeokoka, jiheshimu. Mheshimu kwanza kabisa, mheshimu Yesu aliyetoa uhai wake kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu Yesu aliyetoa uhai kwa ajili yako ukaokolewa. Ungekuta sasa hivi umeshakufa huko baba, lakini ametoa damu yake, damu yake imemwagika kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani na akasema yote yamekwisha. Na kama yote yamekwisha, kwani tunajichanganya watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwani tunajichanganya? Tusijichanganye watu wa Mungu, tukae katika ule mwito wa Mungu, tukae katika ile kusudi la Mungu. Yaani unajua mimi nasemaga jamani, mimi sijui Yesu anisaidie, kwa sababu mimi katika vitu vyote nina kitu ninachochukia. Ile nasema ninalitaja jina la Yesu, alafu uovu ninatenda, mimi ninachukia. Na mimi sijui kama kwa mfano, sijui na mimi kama ni mchungaji kweli, mimi sijui, naona washirika watanikimbia. Ninachukia dhambi. Hakuna kitu ninachochukia katika maisha yangu kama dhambi. Mimi naweza nikakuchapa hata kwa ajili ya dhambi. Sipendi dhambi. Sasa basi ikishafika mahali kama mtu, ninajua ile gharama Yesu aliyochukua. Kwa sababu watu wa Mungu niwaambie jambo moja. Hatukuwa hivi kama mnavyotuona.
Hatukuwa hivi, tulikuwa hatufai watu wa Mungu. Sasa nikiangalia wewe umepata, alafu wewe umepata neema ya kuokoka, ukamjua Yesu, alafu unaendelea kutenda dhambi. Yaani mimi kama ni mchungaji ni kwamba nakuchapa alafu nakufukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kweli nakuchapa. Kwa nini tumepewa kitu cha, unajua, ngojeni niwaambie jambo moja watu wa Mungu. Kanisa la leo, kwa nini tumepoteza pointi? Watu tumeacha ule upendo wa Kristo Yesu. Tunalichanganya kanisa. Hivi sasa hivi unajua mtu hata ukimwambia nimeokoka, mimi nachunguza kwanza ni kweli ameokoka huyu mtu. Nachukua kabisa nafasi yangu ya ziada. Nachunguza wokovu wako ukoje. Kwa sababu watu wengi jamani tunasema tumeokoka, alafu tumepata, kumbukeni tumepata neema. Na siku, na ninamwomba Yesu siku hiyo, ile siku ya hukumu, ninatamani kila aliyetenda dhambi ambaye anaenda jehanamu asiende kwanza jehanamu kabla Yesu hajamuuliza, unajua ni gharama gani nilipata pale msalabani, nimekuokoa alafu natenda dhambi. Yaani sijui. Yesu atusaidie. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie. Sasa katika maisha yangu hakuna kitu ninachochukia kama dhambi. Mtu wa Mungu, kama umeokoka, unajua tumeacha makanisa yetu, ni kwamba tunamtafuta Mungu aliye hai. Si ndio watu wa Mungu? Tunamtafuta Mungu aliye hai. Na kama sio, unajua katika makanisa yetu tuliotoka, tulikuwa na nafasi zetu nzuri ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mzee wa kanisa wa Baba D. Baba D ni shahidi. Nilikuwa mzee wangu wa kanisa. Ombeni alikuwa mzee wangu wa kanisa. Mimi nilikuwa mzee wao wa kanisa zamani. Nilikuwa mzee wa kanisa. Lakini nikakaa, nikaote chini ya jua yote ni batili. Tunachotaka ni tumtafute Yesu. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Alafu nachukia kwa sababu nimechukua gharama, nimeacha dini yangu, nimeacha uo, alafu ninafika mahali hapa ninatenda dhambi. Ni kitu gani unatafuta kwa Mungu aliye hai? Umeamua kuokoka, okoka, kaa katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunaishi maisha ya kijambazi jambazi kanisani. Tunakuwa majambazi kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Na tushike sheria za Mungu. Tukiambiwa fungu la 10, tutoe fungu la 10. Unajua tunadumaa. Tunadumaa, tunakuwa kama watoto wenye kwashako. Wakati tunakula chakula kizuri, tuna chakula yenye protini, tuna chakula cha kila aina. Unadumaa, unabaki kusema sijui upewi chakula ya maana, wakati ni wewe mwenyewe umejidumaza kwa ajili ya uovu na dhambi tunazozifanya. Tukae, tumeokoka, tutulie kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutulie kwa Yesu. Tusihangaike watu wa Mungu. Duniani hakuna msaada. Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Moyoni mwake amemwacha nani? Amemwacha Mungu. Usimtegemee mwanadamu yoyote, mtegemee Mungu aliye hai, aliyetoa maisha yake msalabani kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tena anatuita rafiki zake. Ni changamoto tu watu wa Mungu tunakutana nazo katika maisha. Ni tunanolewa ili tukae siku ya siku tukiwako katika nafasi zetu, tuwe tunamlingana Mungu. Kama tumeokoka tuache uovu, tukae tutulie miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanafunzi wa Yesu walivyokaa wakatulia miguuni pa Mungu. Wewe unafikiri hawa kama hao vipofu walioponywa, hawa viwete walioinuka wakatembea, hawa bubu walioongea, kama sio waliokaa katika mpango wa Mungu, unataka kuniambia Yesu angetenda? Hakutenda, alitazama mioyo yao. Na sio kwamba tunamtaka Yesu kwa ajili ya mikate. Tumtake Yesu ili tukapate ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie kanisani kusema Yesu anisaidie nipate jambo hili, alafu moyoni mwako unakaa mbali na Yesu. Pole, hawezi kukusaidia. Naomba nikueleze ukweli, hawezi kukusaidia ng'o. Mpe kwanza Yesu moyo wako, uache uovu, maisha yako yamlingane Yesu aliye hai. Haleluya. Huwezi kuniambia eti moyo wangu sijui umeweka sijui kwa watu wengine, alafu unakuja hapa kanisani unatamani Yesu akusaidie. Yesu akusaidii. Unapasha kiti moto. Geuka leo, badilika, mpe Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Geuka, mlingane Mungu, kaa katika kusudi la Mungu. Yesu hatakuacha. Kwa nini atende kwa wengine na leo asitende?
Kwa nini atende na wengine na kwangu asitende? Ina maana mimi sijakaa sawa sawa mbele zake. Ni uovu unanifanya nikae mbali na Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji kumwona Mungu. Na kama unamhitaji kumwona Mungu, acha njia zako za uovu. Kaa mlingane Mungu. Umeokoka, kaa katika madhabahu ya Mungu. Kaa, shika sheria za Mungu. Yesu hatatuacha, atatujibu na atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu. Na kama ametoa uhai wake kwa ajili yangu, ni mimi kukaa sawa sawa. Sio unakaa mguu mmoja kanisani mwingine huko nje. Wewe kama unakaa mmoja huko ndani mwingine huko nje, ina maana kanisani haikufai. Usipoteze muda. Amua utakakotaka kwenda. Umeamua kwenda kwa Yesu, kaa kwa Yesu akusaidie. Umeamua kuipenda dunia, nenda uipende dunia na dunia itakupenda sawa sawa. Kaa kwa Yesu, usihangaike wa mtu wa Mungu. Ninasikia sana hasira kwa sababu ninatamani. Unajua kuna mambo mengi tunajinyima. Kuna mambo mengi. Hii dunia, niwaambie kitu, ina fahari zake nzuri. Ina mambo yake mazuri. Kwani hao wanaoenda baa kunywa pombe si wanaona ni uzuri wa dunia hii? Lakini wewe huendi baa, huendi popote, alafu unahangaika. Si utulie kwa Yesu. Unahangaika nini? Tulia kwa Yesu. Yesu anajua haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hayuko radhi na mtu ambaye mguu mmoja uko nje mwingine uko ndani. Anataka yule mtu aliyesimama sawa sawa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anataka yule mtu aliyesimama sawa sawa kwake. Na anajua haja ya moyo wako, na kwamba usifikiri hajui eneo unalopita. Anajua maeneo unayopita. Tukiacha tabia zetu, tukiacha uovu wetu, kama miujiza aliyotenda atatenda hata na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hajashindwa. Mkono wake si mfupi usiweze kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Tukae, tumtazame Yesu, tutafakari matendo yake makuu, tumtazame Yesu. Bwana Yesu atusifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mna amani bado, mnanipenda? Namshukuru Yesu. Inatakiwa tukae tumtafute Mungu kwa bidii. Kama kuna mambo maovu yanayotendeka, acha. Una njia zako, unajua unamshangaza hata shetani. Mpaka saa ingine yani Yesu anakuwa mahali pagumu kwa sababu Yesu akikuangalia anaona kuna maovu unafanya. Na Yesu anatamani akuokoe, lakini anashindwa kwa sababu ya michanganyo. Tumeokoka. Tutulie kwa Yesu, tutulie nyumbani mwake. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna kushinda. Zaidi ya kushinda, siku ya mwisho tutamwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwona Yesu aliye hai, tutamwona Baba uso kwa uso, maana ametoa gharama nyingi pale msalabani, gharama nyingi sana. Hivi wewe, hivi naomba kukuli, hata niwaambie jambo moja watu wa Mungu, hata mama yangu aliyenibeba miezi 9, kwa mfano leo aambiwe tunakuamba msalabani, tunakutesa kwa ajili ya mtoto wako, atanikana. Hata wewe ambaye uko mahali hapa, ambaye unamuita mke wako sweetie, unamuita mke wako baby, unamuita baby mtu mkubwa, si ndio watu wa Mungu? Lakini itafika mahali akiambiwa atoe maisha yako, utoe maisha yako kwa ajili yake, hutoi ngo. Nani anaweza akatoa? Hakuna. Lakini yeye Yesu alitupenda. Mungu alitupenda akaona hawa watoto wangu nitawaokoaje jamani? Niwatoe katika huu utumwa, niwatoe katika haya mateso na dhambi walio nayo, niwalete katika ufalme wangu. Alafu leo unakuja unachezea wokovu. Watu wa Mungu, tumtazame Yesu. Yeye Yesu ni kila kitu katika maisha yako. Yesu ni kila kitu katika maisha yako. Nikwambie asubuhi ya leo, songa mbele. Songa mbele. Yesu yuko pamoja na sisi. Na bado hajatuacha. Bado mkono wake uko pamoja na sisi. Neema yake iko pamoja na kanisa lake. Tuache njia zetu zilizo uovu. Maana ukiwa vuguvugu utatapikwa. Atakutema tu nje.
Tena hata na hivyo utakuwa umejichosha bure kwenye ufalme wa Mungu huingii, na starehe za hii dunia hii, kwa sababu ina fahari zake na starehe zake, hujala ng'o, utakuwa umepata nini watu wa Mungu? Hakuna. Tunajikania tukatae mambo ya ulimwengu huu ili tukamwone nani? Yesu. Si ndio wapendwa? Ili tukamwone Yesu. Na hata kama ni shida, mateso ya kila namna inakufanya uende kinyume na mapenzi ya Mungu, yuko Mungu aliye hai. Hakuna aliyenyenyekea kwa Mungu akamwacha. Hakuna aliyeacha uovu wake na kunyenyekea kwa Mungu akamwambia, Baba, niko mahali hapa. Petro alimuuliza Yesu akamwambia, sisi tukiacha vyote tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Tutapata nini? Lakini Petro alijibiwa pale. Na leo naomba nikwambie ya kwamba hata ukiacha vyote utamwona Yesu. Utafanikiwa katika maisha yako. Utafanikiwa, ndoa yako itakuwa na amani. Utafanikiwa katika biashara zako na kazi zako. Watoto wako watakuwa vichwa, hawatakuwa mikia. Naomba nikuletee habari njema ya ufalme wa Mungu asubuhi ya leo. Mungu atakuacha, atakusaidia, atakutetea, atakupigania. Na zaidi ya utamwona yeye. Na zaidi ya yote, tukishinda haya yote ya ulimwengu huu, watu wa Mungu, tutaenda kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kumwona Baba alipoketi na ye, alipoketi na mimi niwepo. Tutaenda kumwona Mungu aliye hai. Tutaenda kumwona Mungu mwenye nguvu. Tutaenda kumwona Mungu aliye mtakatifu wa Israeli. Maana yeye ni Mungu. Kuna maeneo tunatamani tumuone Mungu. Tunatamani kumwona Mungu aliye hai. Maana yeye ni Mungu wetu na hakuna wa kufananishwa na yeye. Yeye anajibu, yeye anaokoa. Kwa hiyo tutaenda kumwambia Mungu, tunakuomba utuonekanie asubuhi ya leo. Yamkini kuna hitaji lako, kuna mambo ambayo, kuna eneo ambalo unalipita. Na wakati mwingine hata utamani kumtenda Mungu dhambi. Lakini inafika mahali nikwambie ya kwamba asubuhi ya leo Yesu ana majibu ya maisha yako. Haijalishi ni magumu gani unayokutana nayo. Yamkini umetafuta kazi muda mrefu. Yuko Mungu mwenye huruma. Mungu si katili, watu wa Mungu. Yesu si katili. Maana wana wa Israeli walimlalamikia Musa wakamwambia, wewe ungeturudisha, unatupeleka wapi? Ungetuacha tukala starehe zetu huko. Ungetuacha tukala manyama zetu huko, jamani Musa unatupeleka wapi? Ungetuacha tukafia kule. Lakini Bwana akawaambia wana wa Israeli, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, mimi niko pamoja nanyi. Na tusiogope, mkono wa Mungu uliye hai, mkono wa Mungu uliye hodari uko pamoja na sisi. Bwana atatupigania na sisi tutanyamaza kimya mbele za Mungu aliye hai. Hebu naomba andiko la mwisho tusome ile.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Amen.
Tunaona neno la Mungu likitutia moyo siku ya leo. Jambo hilo linalokufanya ambalo kila wakati unajikwaa, kila wakati unajikwaa kiroho. Kujikwaa si miguu hii, kuna ile miguu ya rohoni inayokufanya unajikwaa kila wakati. Hebu mtazame Mungu, mtazame Mungu, maana yeye amesema anatupigania. Na kama amesema anatupigania, tunyamaze kimya mbele zake. Yeye ana majibu ya maisha yako, ana majibu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama hapo ulipo, tutaenda kumwomba Mungu. Na pia niombe wana praise waje tumwabudu Mungu aliye. Yeye ana majibu ya maisha yetu. Yeye ndo mwenye kila kitu. Naomba praise.
Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako waliomimina mioyo yao mbele zako. Baba, tunaamini ya kwamba Yesu umekutana na maisha yao, umekutana na mahitaji yao. Baba, ni haja ya moyo wangu kuwa na wewe katika maisha yangu. Ninatamani Bwana ukawe na mimi. Yesu, haja ya moyo wangu Yesu ni kuwa na wewe Baba katika wokovu huu. Yesu, haja ya moyo wa mtoto wako ni kuwa na yeye Bwana. Tembea nao Baba, tembea na kanisa lako, tembea Bwana wa Bwana, onekana Yesu juu ya watoto wako, onekana Baba ukiwasaidia, onekana Baba ukiwatetea. Maana wewe ni Mungu wao, wewe ni Baba yao. Tunakuadhimisha, tunakutukuza, maana wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako, libarikiwe jina lako. Asante Bwana, asante Yesu, tunakuadhimisha Baba. Asante Bwana. Hebu mwadhimishe Mungu aliye hai, mwadhimishe Yesu, mwambie Baba asante kwa sababu ya neema yako. Mwambie Baba asante kwa sababu wewe ni Mungu wangu. Wewe ni Mungu na hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Baba, anayestahili kuabudiwa ni wewe, anayestahili sifa, heshima na utukufu ni wewe. Asante Bwana, maana unatenda. Asante Bwana, maana tunapokuita Yesu unaitika kwetu.
Yesu, hakuna kama wewe. Hebu mshukuru Mungu wako. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Baba asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya mambo uliyotenda katika ibada hii. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya mkono wako na nguvu zako ulizoachilia mahali hapa. Mwambie Yesu ninakuadhimisha. Hebu muadhimishe Mungu aliye hai, mwambie Yesu nakushukuru. Baba ninakubariki. Ninakutukuza Yesu maana wewe ni mwema. Asante Yesu kwa ajili ya nguvu zako Yesu. Tunakutukuza maana unastahili. Wastahili Mungu wetu, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili kupewa sifa, wastahili Mungu wetu, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili kupewa sifa, wastahili ye Baba yangu, wastahili Mungu wangu, wastahili Jehova Nisi, wastahili kupewa sifa. Yesu wastahili Mungu wangu, Yesu Baba wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili kupewa sifa. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mpe Bwana makofi ya utukufu. Mshangilie Yesu, maana ndiye peke yake anastahili. Hakuna mwingine zaidi ya Yesu aliye hai. Ndiye peke yako Bwana unastahili. Tunakurudishia sifa za kwako, heshima, maana wewe ni Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni Baba. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tumekuomba na tukikushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuketi katika uwepo wa Mungu. Basi wakati huo, hebu chukua sadaka yako. Ni wakati wa kumtolea Mungu. Mungu na zaidi yako Bwana, hakuna kama wewe. Asante Yesu hata kwa ajili ya neema yako ambayo umeachilia katikati ya ibada hii. Mungu wa milele, tazama wanao wameshika sadaka. Baba, wameshika mafungu ya 10, wameshika na sadaka Baba ya upendo mbele zako. Yesu wa Nazareti, wameshika na sadaka ya kuwawezesha ambao Mungu hawajiwezi. Baba mtakatifu, maana wewe ni pendo na katikati ya pendo wewe upo. Mungu, tunakuja kwako Yesu, tunaomba Baba mtakatifu, tazama watoto wako Jehova Chama, ninaleta mafungu yao ya 10 kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho zote za uharibifu kwa damu ya Yesu katika kazi zao, biashara zao wanazofanya, katika mifugo yao, na ikataa na kuisambaratisha, ninaiangamiza kwa damu ya Yesu Baba. Na hata sadaka ya upendo, Mungu wangu uliye mwema, ikapate kibali mbele za uso wako Baba. Asante kwa sababu unaenda kuonekana Mungu katikati ya watoto wako, maana wewe ni mwema sana. Asante Yesu kwa ajili ya uwepo wako katikati yao Baba, kupitia sadaka hiyo mtoto wako walioishika, ninakuomba Mungu wangu uliye hai, ukakutana na maisha yake, ukaonekana Baba katika maisha yake, ukaonekana katika biashara zake Yesu Baba, na wengine ambao hawana kazi Yesu, wewe ni mtenda miujiza Bwana, ukawatenda Mungu kama ulivyoweza kutenda kwa mitume na manabii. Yesu, tazama kanisa lako na waleta kwako, ninakuomba Mungu wangu kawasaidie, wape neema mbele zako Mungu. Asante Yesu kwa sababu kupitia sadaka hiyo Yesu unaenda kufungua maisha yao Baba. Asante hata kwa ajili ya sadaka ya upendo wanaotoa kwa ajili ya wenzao Mungu, maana ulisema nalikuja kwenu hamkunipokea, nao wakauliza Baba, ni lini ulikuja kwetu na hatujakupokea? Yesu ukasema kama mlivyowatendea hao vema ndivyo mlivyonitendea na mimi. Mungu wa milele, wewe ni Baba ambaye Yesu unaenda kuonekana katika sadaka hiyo. Kila mtoto wako Bwana anaponyosha mkono, Mungu ninakuomba ikawe namna tofauti, onekana katika maisha yao, maana peke yako Yesu unaenda kuonekana. Tunakuadhimisha Bwana, mkono wako Baba ukae juu ya watoto wako. Asante Yesu kwa sababu Wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, Baba, tumekuomba na tukikushukuru. Amen. Basi tunaomba mwanzie huku, mtolee uje na pia kuna hii sadaka kwa ajili ya wenzetu ambao hawajiwezi, mtaweka kwenye hichi chombo. Karibu. Ninaomba praise waendelee kumwabudu Mungu. Niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Haleluya. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana wangu, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, Yesu, niseme nini mbele zako Bwana. Haleluya. Bali ninashukuru. Baba, tunakushukuru, tunakubariki tukisema asante kwa ajili ya matoleo haya Baba, yakapate kibali mbele za uso wako, na zaidi ya yote Baba, yakawazalia matunda mbele za watoto wako Mungu. Asante Yesu, maana Baba katika maisha yao Mungu ukapate kutawala na ukaonekana Yesu. Lihimidiwe jina lako Baba kwa sababu ya ukuu wako na matendo yako makuu. Wewe ni Mungu na zaidi yako Bwana hakuna kama wewe. Tunakuadhimisha, tunakurudishia sifa, heshima, maana unastahili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tumekuomba na tukikushukuru. Amen.
Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Amen. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi aliyetuhudumia siku ya leo. Amen. Basi tunamshukuru Mungu tena ambaye ameonekania. Kwa kweli naamini kila mmoja amebarikiwa na neno la Mungu aliyefundisha mtumishi wa Mungu. Hebu tuchukue hatua ili tuweze kufika pale ambapo Mungu amekusudia tuweze kufika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umebarikiwa na neno la Mungu, hebu piga makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Basi kabla hatujaendelea na mambo mengine, hebu funga macho yako tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya sana wakati kama huu. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia kama chombo. Baba, tumeona mkono wako, tumesikia pia neno lako uliotuma siku ya leo kupitia mtumishi wako. Libarikiwe jina lako, litukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu tumeona ukuu wako na nguvu zako. Mungu wetu na Baba yetu, utukufu tunakurudishia peke yako Bwana, kwa sababu ndio unastahili kuabudiwa peke yako Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe, kama wewe Jehova, mfalme wa ajabu. Mungu, tumeona ukuu wako na nguvu zako. Tumeona Bwana ukifanya matendo yako makuu, Jehova mfalme wa falme, katikati yetu. Tumezidi kuona Roho Mtakatifu akituhudumia sawasawa na kusudi lako Bwana. Tunasema hakika Mungu Bwana unastahili kuabudiwa. Tunasema hakika Bwana wewe ni mfalme wa falme. Tunasema hakika Bwana wewe ni jemedari. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova mfalme wa falme. Lihimidiwe jina lako kwa sababu tumeona Bwana ukuu wako na nguvu zako ukitembea katikati yetu Jehova mfalme wa falme. Hakika Bwana unastahili kuabudiwa Jehova mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya ratiba nzima, umekuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka sasa hivi. Tumeona Bwana kuitembelea Jehova mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Roho yako Mtakatifu aendelee kusema nasi e Bwana. Roho yako Mtakatifu aendelee kusema e Bwana kanisa lako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba Mungu, pokea sifa na heshima e Bwana, tunakurudisha peke yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Baba, hata tunapohitimisha ibada ya leo Bwana Mungu wetu na Baba yetu, kila mmoja anapotawanyika e Bwana, ukatawanyika na kila
Moja moja katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Baba, tunapohitimisha Yesu, Roho yako Mtakatifu akatufundishe, akasema na kila moja Bwana. Neno hili Mungu wa mbingu na nchi isitoke Bwana ndani ya mioyo yetu Jehova Mfalme, tuweze kuchukua hatua Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba Mungu, pokea sifa, utukufu na heshima tunakurudishia peke yako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tukiomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu, makofi na vigelegele.
Basi tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ametuhudumia kwa namna tofauti. Amen.